Yawezekana Marioo amekuwa njia ya kutengeneza hit kwa wasanii wengine. Kama utapata bahati pengine ya kumshirikisha kwenye kazi yako, ni rahisi sana kutengeneza hit kwa kile ambacho Marioo amekifanya mwaka huu kwenye ngoma ambazo ameshirikishwa. Kwa mfano, tumeona ngoma kadhaa za wasanii ambazo yeye ameshirikishwa zimekuwa ni ngoma kubwa kweli kweli. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba uwezo wake na ubora wake unaweza kufanya ngoma ikawa kubwa kweli kweli. Tuangalie ngoma ambazo Marioo kwa mwaka huu ameshirikishwa na jinsi ambavyo zimefanya vizuri huko mtaani. Ngoma ya kwanza tunaona ngoma ya Alikiba, Sumu. Marioo alipata kolabo kwenye ngoma hiyo, na bila shaka tunaona jinsi ambavyo Sumu imetembea. Hakuna ubishi kwamba Sumu ni ngoma kubwa kweli kweli. Tukiacha hapo, Marioo alipata kolabo pia kwenye ngoma ya mdogo wake Loni Bwai inaitwa Wewe Hapo. Naona jinsi ambavyo hiyo ngoma pia imeweza kufanya vizuri na imekuwa ni miongoni mwa ngoma kubwa sana. Lakini haikuishia hapo, Marioo pia alipata kolabo kwenye ngoma ya Abby Chams, Nani. Ni ngoma ambayo pia Marioo anasema kwa asilimia kubwa ameiandika, ni kama vile alimbariki mdogo wake. Sasa unaona pia Nani ni ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri kweli kweli, ni miongoni mwa ngoma pendwa sana kwa mwaka huu. Lakini pia tumemuona Marioo kwenye ngoma ya Mocco Genius, ngoma inaitwa Minawe. Unaona jinsi ambavyo ngoma inafanya vizuri kwa sasa, ni ngoma inapendwa sana. Ukienda TikTok na sehemu nyingine imekuwa ni ngoma pendwa kwa mashabiki wengi. Sasa kwa mfano wa hizi ngoma nne ambazo nimekupa hapa, utapata picha kwamba Marioo ameweza kutengeneza hit kwenye ngoma zote ambazo ameshirikishwa kwa mwaka huu. Ni uwezo ambao anao na bila shaka ni kipaji ambacho pengine Mungu amembariki, na yawezekana pia ukiwa naye studio mnafanya ngoma pamoja, kuna sehemu pia anaongezea, anakwambia ondoa hiki, weka hiki, anaongezea uandishi. Unafahamu Marioo ni mwandishi mzuri sana. So ukipata bahati ya kufanya kazi na Marioo, kuna asilimia kubwa sana ya ngoma yako kufanya vizuri kwa kile ambacho tunaona kwenye hizi ngoma nne ambazo nimekutajia hapa. So Marioo amekuwa daraja ama amekuwa njia ya kutengeneza hit kwenye ngoma za wasanii wengine. Mwaka unakwenda kuisha, naamini pia mwakani kuna makubwa ambayo anaweza akayafanya kwenye muziki wake na miziki pia ya wasanii wenzake, japo amesema mwakani jicho lake kubwa ataangalia soko la kimataifa. Naamini pia hapa nyumbani ataendelea kufanya kazi na wasanii wenzake kama kawaida. Kuna ngoma pia nimekumbuka ambayo Marioo alishirikishwa, ambayo ilitoka tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu, ngoma ya Platform inaitwa Ananipenda. Ni ngoma ambayo imekuwa ni miongoni mwa ngoma pendwa kweli kweli, watu wanaipenda sana Ananipenda. So kwa mfano huu utaona Marioo ameweza kutengeneza ngoma nyingi sana ambazo ameshirikishwa zikawa ngoma kubwa. So ndo hivyo kwa mwaka huu, haya ni baadhi ambayo Marioo ameyafanya kwenye muziki wake. Tusubiri kwa mwakani tuweze kuona itakuwa ni hivi hivi au itakuwa tofauti.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.